Hamjambo, na kwa moyo mkunjufu kabisa tunawaalika katika taarifa yetu ya habari. Hii ni AzamNews.
Kulikuwa na mafuta kwenye madumu, petroli.
Waliofariki dunia katika ajali ya barabarani Mara wazikwa, madereva waonywa.
Mahakama Kuu kesho kuanza kusikiliza rufaa ya wabunge Mbowe na Matiko baada ya kushindikana leo.
Leo kuna baadhi ya vyama havijaleta hata kilo moja katika ghala kuu, na hii imechangiwa na upungufu wa magari.
Wakulima Pwani walia na uhaba wa magari ya kusafirisha korosho ghafi kwenda ghalani.
Na basi ni kukumbushe tu kwamba unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya adhuhuri, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter. Tunapatikana kwa jina la Azam TV TZ. Naitwa Ivona Kamuntu.
Nami ni Charles Hilary. Karibuni sana. Maziko ya watu 14 kati ya 16 waliofariki dunia juzi Jumatatu kwenye ajali ya barabarani kijiji cha Komaswa mpakani mwa wilaya ya Tarime na Rorya mkoani Mara yamefanyika leo katika eneo la ajali hiyo, huku serikali ikiwaonya madereva kuzingatia sheria za usalama barabarani. Hayo yamesemwa na waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola alipotoa salamu za Rais Dr. John Magufuli katika maziko hayo. Augustine Mgendi alihudhuria.
Mazishi ya watu 14 kati ya 16 waliofariki katika ajali ya magari mawili kugongana na kisha kuwaka moto katika eneo hili la Komaswa mpakani mwa wilaya ya Tarime na Rorya yamefanyika leo katika eneo hili ambalo ajali imetokea, ambapo waziri wa mambo ya ndani Kangi Lugola ndiye aliongoza mazishi haya.
Matukio haya ya ajali za barabarani na hasa ajali hizi ambazo zinaua wenzetu wengi na wengine kujeruhiwa, Mheshimiwa Rais amekuwa akikemea mara kwa mara kwa nguvu zake zote.
Katika mazishi hayo ambayo yamehudhuriwa na watu mbalimbali mkoani Mara na nje ya mkoa wa Mara, pamoja na viongozi wa dini na serikali wakiwemo manusura wa ajali hiyo, Waziri Lugola akasema jeshi la polisi linaendelea kubuni mbinu mbalimbali katika kukabiliana na ajali za barabarani.
Kwa mgongano ule, mafuta yale vimiminika ambavyo vinachangia kushika moto na moto mkubwa kama ulioonekana. Kwa vyovyote vile, hakuna dereva ambaye mwenye akili timamu na dereva mweredi anayeweza kupakia mafuta ambayo yana mlipuko na kuyachanganya na abiria.
Kwa hiyo tunakadiria kwamba tumepata maiti 16, lakini inawezekana kwamba tumepoteza wengine. Kwa hiyo bado kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Mara inaomba kuwasisitiza na kuwaomba wote mliokuwepo wote kwamba kwa yule ambaye anadhani atakuwa alikuwa na ndugu yake kwenye msafara ule atoe taarifa.
Katika mazishi haya, baadhi ya viongozi mbalimbali ambao wamehudhuria hapa na wakapata nafasi ya kutoa salamu za rambirambi.
Serikali itahakikisha kwamba tunafanya utambuzi wa miili ya wapendwa wetu ambao ipo mbele yetu kupitia mkemia mkuu wa serikali.
Kweli ilikuwa kazi ngumu, wengine waliogopa hata kusogelea maiti kwa sababu moto ilikuwa bado inawaka, lakini polisi walifanya kazi ngumu sana.
Wale ndugu zetu waliopatwa na msiba huu awape moyo wa wepesi wa kutibu majeraha ambayo yamepatikana.
Tumepokea msiba huu kwa masikitiko makubwa sana.
Na kisha mkulima aliyeokoa watu wanne kabla ya mmoja kufariki katika ajali hiyo kwa kufungua mlango wa gari akajitokeza na kueleza jinsi alivyowaokoa.
Kata zile kamba kwenye buti, tulikuwa na wenzangu, nikaweka panga chini, Nikatoa ule mlango nikaunyanyua kwa juu. Basi nilipounyanyua na wale wenzangu wakapata nafasi ya kuweza kuokoa wale wengine.
Eneo hili imelala miili 14 kati ya miili 16 iliyopatikana katika ajali iliyotokea juzi ambapo gari mbili ziligongana na kisha kuwaka moto. Augustine Mgendi, AzamNews, Mara.
Uhaba wa magari ya ukusanyaji wa korosho mkoani Pwani kutoka kwenye vyama vya msingi na kuzipeleka kwenye ghala kuu Tanita wilaya ya Kibaha umesababisha zoezi hilo kusuasua, na hivyo wakulima wameiomba serikali iwasaidie kutatua changamoto hiyo, kwani wana hofu ya kuchelewa kulipwa fedha zao. Mariam Songoro amezungumza na wakulima hao.
Azam TV ilifika kwenye ghala kuu na kujionea maendeleo ya zoezi jinsi ilivyo na kufanya mahojiano na wakulima, nao hawakusita kuelezea kinachoendelea.
Hali ya kuhifadhi mzigo inaendelea vizuri na bado tunaleta mizigo, isipokuwa sasa hivi tunasubiria namna gani taarifa za malipo tutapokea.
Kuwe na ukaguzi tena kwa mara nyingine, kwa sababu kuna utofauti mkubwa sana, kwa sababu wastani wa kilo 3 mpaka 4 kwenye gunia ina.
Sambamba na hayo, meneja wa ghala naye amekiri kuwepo kwa uzoroteshaji wa zoezi hilo, lakini pia anazungumzia tatizo la wakulima wanaodai kupungua kwa kilo za korosho mara baada ya kupimwa kwenye mzani mara baada ya kufikishwa kwenye ghala kuu.
Korosho zote zile zimesomwa kutoka kwenye maghala ya chama cha msingi kuja ghala kuu, lakini mpaka kufikia leo kuna baadhi ya vyama havijaleta hata kilo moja katika ghala kuu, na hii imechangiwa na upungufu wa magari kusafisha korosho kutoka kwenye chama cha msingi kuja chama kikuu. Kwa mfano katika ghala la Tanita nilikuwa na gari zangu zilikuwa 4 tu, sio ndio zilikuwa zinazunguka. Zikileta asubuhi unashusha, zikileta tena kuchukua, unazisubiri kwa muda unakaa bila kazi muda mrefu. Kwa unakaa kwenye gunia muda mrefu, kwa unyaufu unatokea ukiwa upo chamani kwao. Mtu amestandardize gunia linakaa wiki tatu, wiki ndio linakuja kwa chama kikuu. Hapo ni lazima lipungue sababu kuna unyaufu.
Nikiripoti kutoka Tanita maili 1 Kibaha, mkoa wa Pwani, mimi ni Mariam Songoro wa AzamNews.
Kamati iliyoundwa na Chama cha Mapinduzi CCM kutathmini uendeshaji wa shule za jumuiya ya wazazi ya chama hicho imewasilisha ripoti yake kwa Katibu Mkuu wa CCM Taifa Dr. Bashiru Ali, ambapo imependekeza kubadilishwa kwa muundo, mifumo na uendeshaji wa shule hizo. Akizungumza Dodoma alipokabidhi ripoti hiyo, mwenyekiti wa kamati hiyo Profesa Kitila Mkumbo amesema wanaamini walichopendekeza kitazisaidia shule hizo kuingia katika ushindani tofauti na zilivyo hivi sasa.
Pendekezo yetu ambayo tumeyatoa, tumelenga kwenye kupendekeza namna ya kuboresha mfumo wa uendeshaji wa shule zenyewe, ule umiliki wake, ziendesheje, iwe namna gani. Lakini pili, tumetoa mapendekezo ya kushughulikia mambo ya kiutendaji ya kawaida. Kwa mfano tufanye nini kwa walimu, namna ya kutoa motisha, mambo hayo, namna ya kuongeza, kuhakikisha kwamba ada inabaki kuwa ndogo lakini elimu inaenda kuwa bora.
Msingi wa ripoti hii ni secretariat kutaka kutafuta mbinu na mikakati ya kutekeleza mapendekezo ya Tume ya Uhakiki wa Mali za CCM na jumuiya zake, ambayo tume hiyo iliundwa na Halmashauri Kuu ya Taifa, na mimi nilipata heshima ya kuwa mwenyekiti wa tume hiyo ya watu 9. Kwa hiyo haya ni mawazo ya kitaalamu tunataka kuyachukua yaungane na mawazo yaliyotokana na tume.
Wafanyabiashara na wakulima wa mahindi wamekutana mkoani Iringa kujadili uimarishaji wa mfumo wa zao hilo ili ifanye vyema kuanzia shambani mpaka sokoni kwa lengo la kuongeza mnyororo wa thamani kwa wakulima, wafanyabiashara na serikali. Zuhura Zuheri na taarifa kamili.
Akizungumza wakati wa kutambulisha mradi wa Rudi, mkurugenzi wa mradi huo amesema sekta ya kilimo cha mahindi imekuwa na changamoto kubwa, hali inayowakatisha tamaa baadhi ya wakulima na wafanyabiashara.
Huu mradi unajaribu kuangalia ni wapi penye tatizo tuparekebishe, ili katika sekta hii kila mmoja apate katika mnyororo wa thamani. Ili uweze kufanikiwa ni lazima taratibu nzima pamoja na mifumo Iweze kumlinda kila mmoja.
Mkurugenzi wa halmashauri ya Iringa Robert Masunya amewataka wakulima badala ya kuendelea kulalamikia masuala ya masoko wageukie usindikaji ambao utaleta tija kwa mazao ya biashara.
Lakini ni kazi yetu na ni juhudi zetu tunatakiwa kuzifanya ili kuona pia ni kwa namna gani badala ya kuuza mahindi tuweze kuyasindika na kuingia kwenye uchumi wa kati ambao pia utakuwa unasaidiwa na swala la viwanda.
Kwa upande wao, wafanyabiashara wa mahindi mkoani Iringa wao wamezungumzia changamoto ya masoko pamoja na uhaba wa upatikanaji wa bidhaa bora.
La kwanza ni kwamba mahindi tunayonunua hayana grade 1 wala grade 2. Tunanunua mahindi bora mahindi. Unaweza kununua mahindi yana vibunzi kibao, mchanga. Sasa je, huko nje, nchi za nje utapelekeje kwenda kuuza vitu kama hivyo?
Mkutano wa wadau wa mazao ya mahindi umehusisha mikoa mbalimbali ya nyanda za juu kusini ikiwemo Iringa, Ruvuma na Mbeya chini ya mradi wa AMDT na Rudi. Kutoka mkoani Iringa, Zuhura Zoheri, AzamNews.
Sanjari na hilo basi, kumekuwepo na mvutano kati ya taasisi ya TIRA ambayo ilitoa utafiti kuhusiana na mbegu ya GMO kwamba haina madhara, inaweza kutumika, lakini vile vile wakati huo huo serikali ikisema hapana, haiwezi kutumika. Na basi katika kuliangalia hilo hapa studio tumemwalika Timothy Mbaga, ni mkurugenzi wa sera, mipango na utetezi wa Baraza la Kilimo Tanzania. Karibu sana.
Asante sana Yvonne.
Kwa nini kwanza kumekuwepo itumike isitumike mbegu ya GMO?
Kwanza nashukuru sana kunialika studio. Kama ulivyosema natoka Baraza la Kilimo, na kuanzia jana Jumatatu, Jumanne mpaka leo Jumatano tulikuwa na mkutano mkubwa sana wa wadau wa sekta ya kilimo alifungua Mheshimiwa Waziri mwenyewe, na tumejadili mambo mengi sana yanayohusu kilimo.
Sasa hili la GMO.
Labda niseme sasa, nimeanzia hapo kwanza. Na katika mjadala wetu wote hili swala halikujitokeza. Hakuna mdau hata mmoja ambaye ameulizia swala la GMO, na sababu yake ni moja tu kubwa. Bado Tanzania tujaanza kutumia GMO kabisa kulinganisha na nchi kama Marekani, Brazil na kadhalika. Ingekuwa kwa mfano tamko kama lile limetoka kwenye nchi kama Marekani au Brazil, ingekuwa ni mtafaruku mkubwa, kwa sababu Marekani asilimia 39 wanatumia GMO. Actually dunia nzima kuna kama kilomita square milioni 2 zinalimwa GMO. Lakini kwa Tanzania hatuna kabisa, ni zero. Ndio tunaanza majaribio. Ndio maana tulikuwa tunajaribu kufikiria hata wadau wetu labda leo wange raise issue kama hiyo, alafu tujaribu kuangalia jinsi ya kupata kulielezea, pengine tutafute watu walieleze, lakini haikutokea. Lakini labda niseme kitu kimoja kwamba swala la GMO, utafiti ule, mimi nishafanya kazi Wizara ya Kilimo kwa muda mrefu kama miaka 10. Ule utafiti ni initiative za serikali, na hata kuzuia ni initiative za serikali ambayo imetangaza juzi. Kwa hiyo ili initiate kuanza kufanya utafiti, lakini pia wakazuia. Ina maana kwamba kuna kitu pengine wamekiona labda hakijaenda vizuri, ndio maana wakasema kwamba hebu ngoja tuache, kwa sababu haikuanzishwa na watu wengine, ni serikali wenyewe, na vile vile ni serikali yenyewe ambayo imesema inastopisha. Lakini kuna ninavyokumbuka mimi ule mradi wa GMO uliokuwa unafanya utafiti, kwa sababu hata mimi mwenyewe nilipata nafasi ya kutembelea mpaka nchi ya Uganda. Kwenye Afrika Mashariki Tanzania imeanza majaribio hayo, lakini Uganda iko mbele, imeshaenda mpaka kwenye trial, na Kenya na Malawi na Ghana. Kuna nchi nyingi za Afrika ambazo ziko kama 10 hivi ambazo zinafanya majaribio hayo. Na lengo kubwa ni kupambana tu na hali ya hewa ilivyo mbaya. Labda nikisema tu kwa haraka haraka kwa wale, kwa sababu mimi pia ni mwanasayansi. Yani GMO ni kwamba ndio maana watu wengi huwa wanakuwa na wasiwasi nayo, kwa sababu unachukua kinasaba cha kutoka kwenye mmea au mnyama mwingine kabisa, alafu unakipeleka kwenye mwingine. Kwa mfano kuna kitu inaitwa BT cotton au BT maize, yani kuna bakteria fulani wanakaa kwenye udongo wanaitwa Bacillus. Hao wanachukuliwa kile kinasaba chake kinaingizwa kwenye mahindi, ndio inaitwa BT corn, au kinaingizwa kwenye pamba. Sasa kile kinasaba kina uwezo wa kuua wale lava ambao niseme lava kwa Kiswahili niseme kiwavi jeshi. Kile kiwavi jeshi kile cha pamba au cha mahindi kikiula tu ule mmea, baada ya masaa kadhaa inatengeneza kitu kama gundi, alafu inampasua tu mbwa anakufa, anakufa haraka. Kile kinasaba ambacho kinatoka kwenye ule bakteria. Bakteria wa kawaida ambao wako kwenye udongo. Sasa teknolojia ile inafanya sasa pasiwe na matumizi makubwa ya dawa.
Sasa wakati mwingine tunasema pengine ni vita vya kibiashara, hatujui, kwa sababu makampuni makubwa ya Ulaya yanazalisha dawa sana za kuua huko kwenye pamba, kwenye mahindi, yale madawa tunayotumia. Na hii BT sasa inafanya usitumie dawa zile, manake inakuwa resistant. Sasa na wenyewe pengine wanataka kufanya biashara. Kwa hiyo lakini watu, hasa watu wa dini na watu mbali wanapinga kitendo cha kuondoa uhalisia wa kitu. Yaani unachukua jinsi labda kutoka kwenye mnyama unauingiza kwenye mmea. Sasa hicho kitu kinaondoa uhalisia wa kitu.
Lakini
Kwa hiyo ndio maana kunakuwa na malumbano mengi ya namna hiyo.
katika uzoefu wako, na bahati nzuri sana umepita maeneo mengi ambayo yanahusisha sekta ya kilimo na hata hiyo sayansi ya kilimo,
Yeah. Yeah. Yeah.
kuna madhara ambayo ya kiafya yanaweza yakatokana na matumizi ya hiyo GMO, kwa maana ya kwamba hiyo kwenda kuua ule uhalisia wa kitu kingine.
Wanasayansi wanavyotuambia na wameshafanya actually, kwa sababu kama kwa mfano kama Marekani almost mahindi yote ni GMO. Amerika yote ile bara la Amerika lote, unajua Marekani kuanzia Canada na Amerika na mpaka Amerika Kusini, nchi zote za Amerika Kusini zinatumia GMO. Kuna ndio maana nikakwambia
Na haijawahi kuripotiwa kwamba pengine kuna madhara ya kiafya yametokana.
unajua masuala ya madhara actually hata madawa haya tunayotumia yote, madawa yote tunayotumia kwenye mashamba yote na madhara. Lakini sasa wanaangalia ni kwa kiasi gani ambacho na kwa hiyo mimi siwezi kusema kwa uhakika kwamba GMO haina madhara au nikasema kwa uhakika madawa yote tunayotumia kwenye kilimo hayana madhara. Hapana. Hakuna mahali ambapo tunathibitisha kabisa kwamba kwa sababu kuna science nyingi zimeshaonyesha, wengine wana, kwa sababu hapa waliotengeneza GMO na wanaofanya wana maandiko mengi sana ya kuonyesha kwamba haina madhara, na wale watu ambao wanayoipinga wana maandiko mengi sana ya kuonyesha kwamba kuna madhara hicho kitu.
Lakini sasa
Na sasa hivi kama juzi nimemuona Mheshimiwa Makamu wa Rais amefungua mradi mmoja, alikuwa anazindua mradi mmoja. Kuna mimea inayoitwa mimea vamizi sasa hivi. Yani kwamba na ndio tatizo kubwa ambalo pengine watu wanaogopa hicho. Kwa sababu ukiutengeneza ule mmea hujui kwamba baadaye utakuja kubehave vipi.
Lakini sasa kuna malalamiko ya wakulima, kuna malalamiko pia ya wakulima kwamba sasa mbegu za sasa hivi huwezi ukapata mazao toshelezi kama ambavyo hata wale wa zamani ambao walikuwa wakivuna wanaweza wakatenga kidogo na baadaye wakaelekea katika msimu wakapanda tena.
Sasa ndio malalamiko hayo.
Sasa njia hapa ya kutatua tatizo hili ni ipi sasa?
Ya hilo tatizo la kwamba wakulima hawapati mazao, kwa sababu kama nilivyosema mwanzoni, kwa sasa hivi Tanzania hakuna mtu anayetumia GMO mahindi wala hapana.
Ni sawa. Ni sawa.
Tunatumia kitu kinaitwa hybrid. Hybrid ni mbegu ambazo in fact nadhani ni manipulation ya genes, lakini ndani ya mmea ule ule. Yani kama ni mahindi kwa mahindi, unafanya selection, unachanganya zile genes, unapata mahindi bora zaidi, lakini ni mahindi kwa mahindi. Wacha ya kuchukua mahindi kwa bakteria, hapana. Kwa hiyo kwa mabadiliko ya hali ya hewa tulionayo sasa hivi ndio yanasababisha sasa zile mbegu zetu ambazo tulikuwa tunatumia tangia zamani zishindwe kukabiliana na hali ya hewa iliyopo sasa hivi, zinashindwa kukabiliana na magonjwa, zinashindwa kukabiliana na ukame uliopo. Kwa hiyo ndio maana hasa wanasayansi wanahangaika sasa kuangalia kutafuta mbegu ambazo zinaweza zikatufaa kwa sasa hivi tuweze kuzalisha kwa wingi.
Sawa sawa.
Yeah.
Nashukuru sana kwa kushiriki pamoja nasi na karibu tena wakati mwingine.
Asante sana.
Anaitwa Timothy Mbaga, yeye ni mkurugenzi wa sera, mipango na utetezi wa Baraza la Kilimo Tanzania. Naitwa Ivona Kamuntu na bado unaangalia AzamNews.
Sorry.
Nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki zatakiwa kutafuta ufumbuzi wa ukata wa fedha.
Tena katika taarifa yetu ya habari AzamNews, mkuu wa mkoa wa Kagera Brigedia Jenerali Marco Gaguti amewaondoa hofu wakazi wa mkoa huo kuwa mpaka sasa hakuna athari yoyote iliyoripotiwa baada ya jana usiku kutokea mwanga mkali angani na kufuatiwa na mlio wa kishindo kikubwa kuelekea Ziwa Victoria. Tukio hilo limezua taharuki kwa baadhi ya wakazi wa mkoa wa Kagera wakihusisha na tetemeko la ardhi, huku kukiwa na taarifa zisizothibitishwa kwamba ni kimondo kilichoshuhudiwa katika baadhi ya maeneo ya mkoa huo. Zaidi na Junior Mwemezi.
Huu ni mwonekano wa viunga mbalimbali vya mji wa Bukoba vikiwa tulivu baada ya jana usiku kuonekana mwanga mkali uliofuatiwa na kishindo kikubwa, hali iliyopelekea wananchi kuwa na taharuki kubwa na wengine kuvuta kumbukumbu ya tetemeko la ardhi lililotokea miaka miwili iliyopita.
Muda ule kinashuka, nilikuwa niko ofisi na jirani, yani niko karibia na nyumbani. Watu walitoka kwenye majumba wamekimbia, watu wakafungua milango, yani mpaka nyumba zikabaki wazi, wakakaa nje. Kazani tetemeko. Sasa hapo sijajua, yani hata sasa hivi sasa tulikuwa tunataka tuzike kwenye vyombo vya habari, je, atuletee ufafanuzi kamili tujue kwamba ni kitu gani kilichoshtua jana usiku.
Hata hivyo, mkuu wa mkoa wa Kagera Brigedia Jenerali Marco Gaguti akizungumzia tukio hilo amewataka wananchi wa Kagera kutokuwa na hofu na kusema kuwa serikali bado inaendelea na ufuatiliaji kujua kishindo hicho kilikuwa cha nini.
Kilichotokea hakina sifa na tabia za mapigo ya silaha yote ya kijeshi, na hivyo wananchi waendelee kuwa na amani, waendelee na shughuli zao za kawaida. Lakini rai yangu ni kwamba kama wako wananchi ambao walisikia mshindo huo kwa karibu zaidi, waweze wakaendelea kutoa taarifa ili mamlaka zinazohusika ziweze kupata fursa ya kufuatia jambo hili na kutoa taarifa ya kina kuhusiana na tukio ambalo lilijiri.
Katika mitandao mbalimbali ya kijamii kumeripotiwa kuwepo kwa kimondo mkoani Kagera. Je, ni kweli kamati ya ulinzi na usalama imejiridhisha kuwepo kwa kimondo?
Tumeandikia mamlaka zinazojihusika na masuala ya jiolojia kuona kama wanaweza kufuatilia jambo hili kwa kutumia utaalamu walionao na vifaa vya juu zaidi kupata kufahamu kama kuna anguko lolote la kimondo au jambo linalofanana na hilo.
Junior Mwemez, AzamNews, Kagera.
Mwenyekiti wa wabunge wa Tanzania kwenye bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki EALA, Dr. Abdallah Hasnu Makame amesema nchi wanachama wa jumuiya hiyo zinapaswa kutafuta ufumbuzi wa ukata wa fedha unaojitokeza na kuathiri shughuli za jumuiya zikiwemo za bunge, ambapo vikao vyake vilivyokuwa vifanyike kuanzia Novemba 26 Zanzibar vimeahirishwa. Amesema hali hiyo imesababishwa na baadhi ya nchi wanachama kulipa kidogo, kutolipa kwa wakati ama kutolipa kabisa ada za jumuiya na kusababisha kuzorota kwa majukumu ya Secretariat, bunge pamoja na mahakama ya Afrika Mashariki. Dr. Abdallah Hasnu Makame ameyasema hayo Zanzibar katika mahojiano mahususi na Ali Isa.
Mpaka sasa kikao hakifanyiki kwa sababu ya ukata wa fedha, kwa sababu nchi wanachama hazikuwasilisha michango yake ndani ya wakati, na hiyo jambo linaathiri shughuli mbalimbali za Jumuiya ya Afrika Mashariki ikiwemo sekretarieti na Bunge la Afrika Mashariki pamoja na mahakama.
Pia hili jambo limekuwa sugu hata kwenye Umoja wa Nchi za Afrika kutolipwa hizi ada kwa wakati.
Ndio.
Unadhani sasa hatua gani ziwekwe ili hizi jumuiya ziweze kufanya kazi zake kwa ufanisi na kutekeleza majukumu yake kwa wakati?
Hapa katika Jumuiya ya Afrika Mashariki utaratibu wetu ambao upo ndani ya mkataba wa Afrika Mashariki ambao hatujaanza kuutumia kwa sababu tunasema tuvumiliane na tuweze kwenda pamoja. Mkataba unaainisha kwamba nchi ambayo itakuwa imeshindwa kulipa mchango wake kwa mwaka mzima, basi ile nchi inaweza ikafutiwa au ikasimamishwa wanachama kwa muda mpaka pale ambapo watakuja kukamilisha madeni yao. Tunategemea kwamba wakuu wa nchi ambao ndio viongozi wetu wanaotoa uongozi wa sera, wanatoa uongozi wa mikakati wa jinsi hii jumuiya inavyotakiwa kuendeshwa na inavyotakiwa kuenda ili kuweza kufikia malengo yake, watatoa msimamo wa hali hii.
Baada ya wakuu wa nchi kukutana, tegemee vikao hivi kufanyika ama hadi mwakani tena?
Kutokana na kwamba kuna mkutano wa wakuu wa nchi tarehe 30, na wakuu wa nchi wanapokutana, mkuu wa nchi ndio taswira ya nchi, ndio sura, ndio mwakilishi mkuu wa kila nchi mwanachama. Sasa anapokwenda kukutana na wenzake, ni heshima kwa yule kiongozi na ni heshima kwa ile nchi anayoiwakilisha, imwekee heshima kiongozi yule kwa kuwasilisha michango.
Ni Dr. Abdullah Makame, mwenyekiti wa wabunge wa Tanzania katika Bunge la Afrika Mashariki, alipokuwa akizungumza na mwenzetu Ali Isa. Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam kesho Inatarajia kuanza kusikiliza rufaa iliyowasilishwa mahakamani hapo na upande wa utetezi katika kesi inayowakabili viongozi 9 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akiwemo mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe. Rufaa hiyo ilikatwa na wakili wa utetezi Peter Kibatala kwa lengo la kupinga uamuzi uliotolewa na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ya kufuta dhamana kwa washtakiwa wawili ambao ni mshtakiwa namba 1 mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na mshtakiwa namba 5 mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko. Hata hivyo, imeshindwa kusikiliza leo kutokana na kukosekana kwa mwenendo wa uamuzi wa kuwafutia dhamana. Upendo Michael ana taarifa kamili.
Rufaa hiyo inasikilizwa mbele ya Jaji Sam Rumanyika, ambapo upande wa mashtaka unawakilishwa na jopo la mawakili watatu akiongozwa na wakili wa serikali mkuu Faraja Nchimbi, huku upande wa utetezi ukiwakilishwa na jopo la mawakili wanane chini ya Peter Kibatala. Awali wakili wa mashtaka Faraja Nchimbi aliiomba mahakama hiyo kuwapatia muda wa siku 2 kwa ajili ya kupitia nyaraka zilizowasilishwa mahakamani hapo na upande wa utetezi ili iwe rahisi kwao kuendelea na usikilizwaji huo, jambo ambalo wakili Kibatala amepinga na kuitaka mahakama kutoa uamuzi kwa namna inaona inafaa. Kabla ya Jaji Rumanyika kutoa uamuzi juu ya swala la kuiahirisha kesi hiyo, aliuliza kama nyaraka zote muhimu zipo, ikiwa ni pamoja na nakala ya uamuzi uliotolewa na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu dhidi ya dhamana hiyo, jambo ambalo wakili Kibatala alijibu kuwa kuna baadhi ya nyaraka hazionekani ikiwa ni pamoja na hiyo ya uamuzi. Swala hilo likamsukuma Jaji Rumanyika kumpigia simu karani wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu na kumhoji kama anafahamu juu ya kesi hiyo na kama kuna nakala ambazo zipo kwake, ambapo amekiri kuwa zipo na zinaendelea kuchapwa na hazijakamilika, huku akimtaka karani huyo kutumia saa kadha kukamilisha mapema ili upande wa mashtaka uzipitie. Baada ya makubaliano hayo, Jaji Rumanyika akaahirisha kesi hiyo hadi Novemba 29 ya mwaka huu. Ikumbukwe kwamba washtakiwa hao walifutiwa dhamana Novemba 23 mwaka huu na hakimu Wilbard Mashauri kwa madai ya kukiuka masharti ya dhamana, ikiwa ni pamoja na kushindwa kuhudhuria mahakamani hapo katika siku zinazopangwa. Katika kesi ya msingi iliyopo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, Mbowe na wenzake wanakabiliwa na jumla ya mashtaka 13 ikiwemo la kufanya mkusanyiko usio halali. Mbali na Mbowe na Matiko, washtakiwa wengine ni katibu mkuu wa Chadema Dr. Vincent Mashinji, naibu katibu mkuu Bara John Mnyika, naibu katibu mkuu Zanzibar Salum Mwalimu, mbunge wa Iringa mjini Peter Msigwa, mbunge wa Tarime vijijini John Heche, mbunge wa Bunda mjini Esther Bulaya na mbunge wa Kawe Halima Mdee. Upendo Michael, AzamNews, Dar es Salaam.
Mbunge wa jimbo la Kikwajuni Zanzibar ambaye pia ni naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mhandisi Hamadi Masauni amekiomba Chama cha Mapinduzi CCM kuwachukulia hatua wanachama wanaoanza kufanya kampeni mapema kuwania nafasi ya urais wa Zanzibar. Masauni amesema rais aliyopo madarakani Zanzibar bado hajamaliza muda wake kikatiba, lakini kuna baadhi ya wana CCM wameanza kujitokeza kinyume na kanuni za chama hicho, hivyo ni vyema wakadhibitiwa. Ameyasema hayo katika kikao cha CCM huko Zanzibar bila kutaja majina ya wanaodaiwa kuanza mapema kampeni hizo za urais.
Mwenyezi Mungu ndiye anaamua nani rais, Mwenyezi Mungu ndiye anaamua nani mbunge, Mwenyezi Mungu ndiye anaamua nani diwani, Mwenyezi Mungu ndiye anaamua nani mwakilishi. Sasa leo hii watu wakianza kupita kwenye majimbo, wakipita kwenye wadi kutaka nafasi za madiwani, wakipita kwenye majimbo watu kutaka nafasi za wawakilishi na ubunge, wakati wabunge waliochaguliwa kihalali na wakilishi wapo, wakitaka kupita nafasi ya rais ambaye rais wa Zanzibar yupo kihalali mpaka miaka 5. Hilo jambo ni kosa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na jambo hili Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani kikao chetu hiki uniruhusu nitoe maazimio, nishauri tutoke na maazimio kwamba tulaani, tukemee, lakini vile vile itakapobidi tuchukue hatua pale ambapo itabainika kuna mtu yeyote anashiriki kwa namna yote ile katika hili jambo, kwa sababu kufanya hivi, mwenyekiti, ni kusaliti wanachama wetu waliotuchagua.
Na moja kwa moja tuende kwa Halima Shebuge na utabiri wa hali ya hewa.
Habari za usiku, karibu katika taarifa ya utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Mimi ni Halima Shebuge na tukianza kwa usiku wa leo, hali ya ukavu inatarajiwa katika maeneo mengi nchini na upepo wa bahari ya Hindi unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukitokea kaskazini mashariki na kufanya hali ya bahari kuwa shwari huku kukiwa na mawimbi madogo madogo. Hapo kesho katika mikoa ya pwani ya kaskazini kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi virefu vya jua, lakini jiji la Dar es Salaam kwa kesho linatarajiwa kuongoza kwa hali ya joto, kwani kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia hadi nyuzi joto 34 na maeneo mengine kuwa nyuzi joto 33 na nyuzi joto 32. Katika mikoa ya nyanda za juu kaskazini hapo kesho kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi virefu vya jua, wakati kiwango cha juu zaidi cha joto kikifikia hadi nyuzi joto 32 katika mkoa wa Kilimanjaro. Na katika maeneo yanayozunguka ziwa Victoria kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi katika mkoa wa Kagera, huku mikoa mingine ikisalia kuwa na hali ya ukavu kukiwa na mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Magharibi mwa nchi katika mkoa wa Kigoma kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua, wakati mkoa wa Rukwa kutarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi virefu vya jua, huku mkoa wa Tabora ukitarajiwa kuwa na hali ya ukavu. Katikati mwa nchi katika mikoa Singida pamoja na Dodoma inatarajiwa kuwa na hali ya ukavu kukiwa na mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua, wakati mkoani Morogoro kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi virefu vya jua. Katika mikoa ya nyanda za juu kusini kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache ya mikoa ya Mbeya pamoja na Ruvuma, wakati mkoa wa Iringa ukitarajiwa kuwa na hali ya ukavu na nyuzi joto kiwango cha chini cha joto kifikia hadi nyuzi joto 15 katika mkoa wa Mbeya na mkoa wa Iringa kuwa nyuzi joto 16. Na katika mikoa ya pwani ya kusini, mikoa ya Lindi pamoja na Mtwara kunatarajiwa kuwa na hali ya ukavu kukiwa na mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Nyuzi joto 33 inatarajiwa katika mkoa wa Mtwara na 32 katika mkoa wa Lindi. Ni hayo tu katika utabiri wa hali ya hewa usiku wa leo. Jina langu ni Halima Shebuge.
Tanzania yapoteza dola za Marekani bilioni 19 kwa miaka 40 iliyopita kisa utoroshaji fedha. Na Uganda bado wahaha kuinasua boti ya MV Templar iliyozama na kuua zaidi ya watu 30.
Karibu tumerejea tena na hii ni AzamNews, uko nami Ivona, mwenzangu ni Charles. Rais Dr. John Magufuli amesema Afrika ina kila sababu ya kuamka na kushirikiana vilivyo kukabiliana na tatizo la upotevu wa fedha, ikielezwa kwa mwaka hupoteza kati ya dola za Marekani trilioni 1.4 hadi trilioni 2.5, ambapo Tanzania pekee imepoteza dola za Marekani bilioni 19 katika miaka 40 iliyopita. Amesema hayo leo Ikulu Dar es Salaam baada ya kukutana na Thabo Mbeki ambaye ni mwenyekiti wa jopo la ngazi ya juu lililoundwa na Umoja wa Afrika yani AU kushughulikia tatizo la utoroshaji wa fedha. Raymond Nyamwihula ana taarifa kamili.
Ikulu jijini Dar es Salaam. Rais Magufuli amekuwa na ugeni wa Rais mstaafu wa Afrika Kusini Thabo Mbeki ambaye amefika hapa na kisha kujadiliana juu ya namna Tanzania inavyokabiliana na utoroshaji wa fedha katika maeneo mbalimbali ikiwamo kudhibiti rushwa na sekta ya madini. Katika mazungumzo yao wamerejea ripoti ya taasisi ya kimataifa ya Global Financial Integrity ya mwaka 2014 kuhusu utoroshaji wa fedha za Afrika inayosema kwamba Afrika imepoteza dola za Marekani trilioni 95 kwa miaka 50 iliyopita, hali iliyowashtua viongozi wa bara hilo.
Kikubwa hapa kinachotafutwa ni kwamba nchi za Afrika zimekuwa zikipoteza hela nyingi. Nchi za Afrika zimekuwa, kwa lugha ya hapa, zimekuwa zikipigwa. Na katika ripoti ambayo ameitaja hapa ya GFI, Global Financial Integrity, ambayo nafikiri ni ya mwaka 2014, ilieleza kwamba Afrika kwa ujumla kwa mwaka imekuwa ikipoteza kati ya dola 1.4 mpaka dola 2.5 trilioni kwa mwaka. Na reti ya kupoteza hizo fedha kwa njia za kidanganyifu Ni by 9%. Sisi Tanzania katika miongo minne, katika ripoti hiyo hiyo tumepoteza bilioni 19 dola za Marekani katika miongo minne. Kwa hiyo katika Afrika nzima kwa miaka 50 iliyopita, kutokana na hiyo ripoti, imepoteza zaidi ya trilioni 95.
Kutokana na hilo, Rais Magufuli amesema Tanzania ipo tayari kutoa ushirikiano wa kutosha kunusuru rasilimali za Afrika. Wakati huo huo, Rais Magufuli amekutana na kufanya mazungumzo na Waziri wa Maendeleo ya Kimataifa wa Norway, Nikolai Astrup, ambaye amesema wataendelea kuunga mkono juhudi mbalimbali za maendeleo nchini, wakiahidi kutoa shilingi bilioni 127.
Mradi wa REA vijijini wamekuwa wakishirikiana na serikali katika kusaidia kupeleka umeme vijijini. Na ndio maana hali ya umeme katika nchi yetu sasa hivi imekuwa ni nzuri zaidi kutokana na fedha zingine zinazotolewa na serikali ya Norway. Lakini kwenye infrastructure, TANROADS kwa mfano imekuwa na mahusiano mazuri sana na Norwegian Public Road of Administration.
Mazungumzo hayo yamehudhuriwa na Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Damas Ndumbaro, Naibu Waziri wa Kilimo Omar Mgumba na Balozi wa Norway nchini Elizabeth Jacobsen.
Ni taarifa ya Raymond Nyamwihula. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema Tanzania itahakikisha inasimamia na kudhibiti vilivyo vitendo vyote vya uvuvi haramu nchini. Ameyasema hayo baada ya kuwasili nchini leo akitokea Kenya kwenye mkutano wa kimataifa wa masuala ya uchumi endelevu wa habari wa nchi wanachama wa jumuiya ya nchi zinazopakana na bahari ya Hindi, ambapo alimwakilisha Rais Dr. John Magufuli. Rais Shein amesema serikali haitosita kuwachukulia hatua za kisheria wote watakaobainika kujihusisha na uharamia katika ukanda wa bahari kwenye maeneo yote ya nchi.
Sasa lazima kila nchi kwamba ipambane na maharamia, na sisi Tanzania tuwasaidia na jumuiya ya kimataifa na taasisi za kimataifa katika kupata mtaaluma wafanyakazi wetu, katika kupata mwelekeo namna ya kulinda na kushirikiana ili ukanda wetu uwe salama. Haya yanafanyika sasa, yalifanyika miaka 10 20 iliyopita na yataendelea kufanyika. Hayategemei blue economy, sababu ni mambo ya kila siku na maharamia hawapo. Sitaki nitike nchi gani ndio wako wengi, wewe unajua uzuri, lakini wanakuja sometimes mpaka mipaka yetu karibu na Pemba, wanakuja pale wana intrude ndani, wengine wanahatarisha hali ya usalama wa nchi yetu, lakini sisi tunawashughulikia. Ndio maana serikali yetu ikaanzisha kikosi hichi cha kuzuia magendo.
Juhudi za kuinasua MV Templar iliyozama Uganda zinaendelea zinaendelea kuwa ngumu baada ya awali boti hiyo kuinuliwa kabla ya jioni ya leo kulalia tena ubavu na kufanya zoezi hilo kuanza upya, tofauti na matarajio yaliyokuwepo ya kuivuta kuelekea nchi kavu. Zoezi hilo linaendelea wakati huu ambapo serikali ya Uganda imetangaza kuwa Ijumaa itakuwa ni siku ya kuomboleza vifo vya zaidi ya watu 30 waliozama ndani ya Ziwa Victoria. Kasim Kaira ana taarifa kamili.
Ni siku 5 sasa tangu boti la MV Templar lilipozama. Juhudi za kuliinua kwa matarajio ya kutoa watu wanaoshukiwa kuwa wamebanwa ndani yake zimechukua siku 3 mfululizo, siku ambazo zimeweka hadharani uwezo mdogo wa idara za serikali kukabiliana na hali kama hii. Kwanza ilikuwa kujaribu kutumia kamba iliyofungwa kwenye miti nchi kavu, kisha kwa kutumia nguvu za raia kuvuta. Hii ilitoa matumaini, ila haikuinua boti. Hii ilipelekea kuleta mashini naye ikitumia kamba hizo hizo kuvuta kama walivyokuwa wakivuta watu. Dakika chache za jaribio hili na kamba ilikatika na kuvunja matumaini haya. Iliamuliwa kuleta boti kubwa la MV Kalangala na kwa zaidi ya saa 7 usiku uliingia kabla ya mafanikio yoyote. Lakini Jumatano mwendo wa saa 6 boti hili kubwa liliweza kuinua MV Templar na kuiweka inavyokaa kawaida, ila ikiwa bado iko mita 30 ndani ya maji. Polisi inasema hatua hii ni kama inafikia kilele cha utafutaji na uokoaji.
We have been trying to see if it can be
Juhudi hii yote imelenga kuinua boti hilo ili tutoe miili inayoweza kuwa imebanwa ndani na kuendeleza uchunguzi wetu.
got out and this body would.
Wakati huo huo, jamii ya marehemu Bosco Owecho, mvuvi aliyekuwa wa kwanza kufika eneo la ajali na kujaribu kusaidia walozama, inaomba msaada. Owecho alifariki baada ya watu waliojaa hofu waliporukia mashua yake kwa wingi na kuipelekea kuzama na kumuua papo hapo.
Alikufa ghafla akijaribu kusaidia wengine. Ametuacha bila mbele wala nyuma. Hatujui itakuwaje. Tunaomba msaada.
Msamaria mwema alitoa $200 kwa jamii ya Owecho. Siku nyingine inahitimika, maswali bado ni mengi, majibu hayajapatikana.
Watu wanatakiwa lazima wahakikishiwe usalama wao kabla ya kwenda kwenye ziwa, na kwa hivyo kampuni nyingi sasa zitapoteza pesa ambazo tayari zilikuwa zimepata booking. Tetesi tulizosikia ni kwamba hata MV Templar yenyewe kwenda kuondoka, licha ya kuwa ilikuwa ina shida ya kitekniki ya kimekaniki, bado mwenye nayo alilazimika sasa kufanya safari hii, kufanikisha safari hii, kwa sababu watu walikuwa tayari wameishalipa pesa zao. Kasim Kaira, AzamNews, nikiwa hapa Nakiwogo.
Maafisa wa Tanzania na China wamekutana kujadiliana mipango ya kuendeleza ushirikiano katika ujenzi wa viwanda pamoja na kutoa mapendekezo ya kuimarisha na kuharakisha utumiaji wa fursa za uwekezaji na kubainisha vikwazo vilivyopo. Akizungumza kwenye mkutano huo, naibu waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji, Mhandisi Stella Manyanya, pamoja na mambo mengine, amesema hatua hii inatoa matumaini ya nchi hizi mbili kuanza kunufaika kwa pamoja. Jamali Hashim ana taarifa zaidi.
Mkutano wa siku moja uliokutanisha wataalamu wa uchumi kutoka mataifa mawili, yaani Tanzania na China, uliofanyika jijini Dar es Salaam. Mgeni rasmi katika mjumuiko huu ni naibu waziri wa viwanda na biashara, Engineer Stella Manyanya, ambaye anazungumzia juu ya manufaa ya mkutano huu.
Tanzania imejaliwa kuwa na rasilimali nyingi na Afrika kwa ujumla tuna rasilimali nyingi. Tunahitaji teknolojia, tunahitaji namna bora za uwekezaji ili mwisho wa yote sisi Tanzania ambao tuna lengo la kufikia uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025 tuweze kunufaika kupitia haya mashirikiano kati ya Tanzania na China.
Kwa upande wake, balozi wa China hapa nchini Wang Qing amebainisha mambo makuu matatu ambayo ni muhimu yanayovutia wawekezaji hapa nchini.
Today's conference.
Mkutano wa leo ambao unahusu ushirikiano wa kibiashara hasa katika viwanda kati ya Tanzania na China, naamini mambo matatu yatafikiwa. Kwanza ni kutambua hali halisi ya mazingira, ambapo kuna fursa nyingi nchini Tanzania na za kuvutia katika ujenzi wa viwanda kama vile utulivu wa siasa, mandhari na mazingira pamoja na rasilimali. Ingawa kuna suala la kuboresha miundombinu pamoja na nguvu kazi, hali kadhalika kuboresha sera kama China, tunatambua malengo hayo na tutafikia kwa pamoja katika majadiliano haya.
And policy support, to name a few.
Lakini miongoni mwa washiriki wa mkutano huu, Profesa Humphrey Mosha amesema kuwa uboreshaji wa miundombinu utavutia wawekezaji.
Kwa hiyo hii ya 2013 ni kitu kipya kinacholetwa, kinachoingizwa kwenye hao mashirikiano kwa nia ya kuboresha miundombinu za Afrika. Sio Afrika tu, na Ulaya na Asia. Mpango huo kwa Afrika, ukiangalia tulivyo na shida ya miundombinu, na bila miundombinu huwezi hata kuvutia wawekezaji. Ukitaka kuboresha mazingira ya uwekezaji lazima miundombinu jambo la kwanza.
Mkutano huu ni wa siku moja na umehudhuriwa na wadau mbalimbali ikiwemo wawakilishi wa mashirika ya kimataifa pamoja na wataalamu wa uchumi. Mimi ni Jamal Hashim wa AzamNews.
Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu Tanzania THRDC wamemuomba Rais Dr. John Magufuli kuteua uongozi wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora kwa kuwa umepita muda mrefu tangu makamishna wa tume hiyo wamalize muda wao Januari mwaka huu na masuala ya haki za binadamu kutoshughulikiwa. Mbali na uteuzi huo, pia suala la bajeti finyu limeonekana kusababisha tume hiyo kushindwa kutoa ripoti ya haki za binadamu kwa miaka mitatu iliyopita.
Kwa jitihada ambazo Mheshimiwa Rais wetu amezionyesha katika uteuzi mbalimbali za viongozi na serikali na maeneo mengine, tunaomba jitihada hizo hizo ziendelee pia katika kuteua makamishna wa tume ambao ni sehemu kubwa ya mipango ya taifa hili kuleta maendeleo, lakini kuleta utawala bora, kwa sababu tume yenyewe inaitwa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, na inakuwa sauti ya Watanzania, kwa sababu hiki ndio chombo pekee Ambacho kimeanzishwa kikatiba. Wengine sisi ni watetezi, lakini tumeanzishwa na sheria zingine.
Kiasi cha bajeti ambayo imekuwa ikitengwa kwa ajili ya tume imekuwa ya mashaka. Katika bajeti ya 2013 2014 kiasi cha bajeti kilichoidhinishwa kilikuwa ni fedha za Kitanzania shilingi bilioni 3.7, na ukiangalia kiasi ambacho kimepelekwa kwa ajili ya shughuli za tume ni kama bilioni 1.5.
Ni Deogratius Bwire, wakili wa THRDC. Kero ya muda mrefu ya miundombinu inayowakabili jamii ya Wahadzabe wilayani Mkalama mkoani Singida imemalizika baada ya serikali kujenga barabara yenye urefu wa kilomita 21 kutoka kijiji cha Mwangeza hadi Kipamba kwa gharama ya shilingi milioni 60. Wahadzabe hao wameishukuru serikali kwa kurahisisha mawasiliano, ambapo kwa sasa watazifikia kwa urahisi huduma mbalimbali za kijamii tofauti na awali ambapo walilazimika kutumia muda mrefu kwenye njia zisizo rasmi porini. Emmanuel Amas ana taarifa zaidi.
Kwa mara ya kwanza jamii ya Wahadzabe ambao wanaishi katika kijiji cha Kipamba wilayani Mkalama mkoa wa Singida wamejengewa barabara, hali ambayo inaondoa adha ya kupita porini kwenda kutafuta huduma za kijamii ikiwemo huduma za afya katika vijiji vya jirani.
Hii barabara si inatusaidia, hata watalii wameweza kuja kwa urahisi sana, kwa sababu mara pengine walikuwa wanachelewa masaa mawili.
Wanawake kwa kweli tulikuwa tunapata shida kwa sababu barabara ilikuwa shida, mpaka utakapoanza safari ya kutembea au pikipiki unakuta mwanamke ameshazidiwa, imeshafika wakati wa kujifungua, anaweza akajifungua njiani.
Kwani serikali iliamua kujenga barabara hii ambayo inaunganisha wananchi wa jamii ya Wahadzabe na wananchi wa kijiji cha Mwangeza wilayani Mkalama.
Kwa hiyo tumefungua barabara mpya kwa maana ya kuongeza mtandao wa barabara na kuongeza huduma kwa wakazi wa eneo husika. Kimsingi ni barabara ambayo inaleta chagizo kubwa sana kwenye maendeleo.
Akizungumza na wananchi wa jamii ya Wahadzabe, mkuu wa mkoa wa Singida Daktari Nchimbi amewahimiza wananchi hao waache tabia kuuza ardhi kwa wakulima na wafugaji.
Nyinyi Wahadzabe, nyinyi ndugu zetu Wahadzabe na uongozi wa kijiji,
Aonebe azabe. Aonebe azabe a uongozi makijiji.
msiuze maeneo,
Iba akwe takasa ya mua.
maana kuna wafugaji wanaokuja na wakulima wanaokuja, alafu nasikia mnawauzia maeneo.
Kwa sababu ya wafugaji biko pizza, wakulima biko pea zahe, alafu ngae ya mea kwamba onebe takasa bita ya mua.
Sisi tunataka kuhakikisha mnapata maeneo ya kuendelea na utamaduni wenu.
Hii ni moja ya nyumba ambayo moja ya jamii ya Wahadzabe wanaishi humu, lakini tayari serikali imeanza kufanya kila jitihada ili kuhakikisha jamii inapata huduma bora za kijamii ikiwemo mawasiliano ya barabara. Manuel Amasi, AzamNews, Mkalama, Singida.
Na tumalize. Sheria za usalama barabarani, madereva wa magari wanatakiwa waheshimu maeneo ya wanaovuka kwa miguu yenye alama za pundamilia. Na sasa hapa Tanzania sheria hiyo imeshika kasi sana. Sasa pamoja na madereva kutakiwa kuheshimu maeneo hayo ya wavuka kwa miguu, ila hii iliyotokea China nilikuwa najiuliza ingekuwa hapa hasa Dar es Salaam, sijui ingekuwaje?
Hapa Dar es Salaam angekuwa washamfurumusha huyu, nakwambia, na kindoo chake.
Angeshapelekewa gari zamani.
Huyu wa boda kwanza asingemsubiri muda wote.
Kijana yuko vizuri.
Kijana yuko vizuri.
Na basi ndo hayo mambo kule China. Tukamilishe taarifa yetu ya habari kwa muktasari.
Kulikuwa na mafuta kwenye madumu, petroli.
Waliofariki dunia katika ajali ya barabarani Mara wazikwa, madereva waonywa.
Mahakama Kuu kesho kuanza kusikiliza rufaa ya wabunge Mbowe na Matiko baada ya kushindikana leo.
Leo kuna baadhi ya vyama havijaleta hata kilo moja katika ghala kuu, na hii imechangiwa na upungufu wa magari.
Wakulima pwani walia na uhaba wa magari ya kusafirisha korosho ghafi kwenda ghalani.
Naendelea kukukumbusha kwamba unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter. Tunapatikana kwa jina la Azam TV TZ.
Kwa leo hatuna la ziada kutoka taarifa yetu ya habari hapa AzamNews. Ulikuwa nami Charles Hilary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Mshike mshike inafuata baada ya hapo Sultani. Usikose. Alamsiki.
Oh.